Hello guys, mambo vipi? Mazee, niko tu hapa na swali moja na ni bani sana. Wacha tuchukulie mfano Colonel Mustafa. Recently muona akiwa anang'ang'ana pale kwa mjengo. By good luck one of the content creators akaona video yake ikifanya nini, ikienda viral, akaisupport, ikienda viral advent tulimsupport, but sikuona government official akisupport nani, Colonel Mustafa. Sikuona government ikienda kumtafuta Colonel Mustafa kwamba amepotea, hayuko pale wapi, hayuko kwenye mtandao. Hakuna government yote ilienda kumtafuta. Hakuna no government official mwenye alienda tu kwa kusema wacha nitafute Colonel Mustafa sababu ana support. Kwa nini ana support government kwa taxation? No government, no government went and look for him until when sisi wenyewe content creator realized that one of us is missing. That's when things started to work. Right now Mustafa is doing well. Sasa muda kuanza kufanya nini? Kumtax. Is that how it works? The government. Is that fair? Now content creators ama msanii ana face depression pale, hamko, but mnaongojea akianza kumake it pale kwenye YouTube ama pale kwa influencer, mazee, government da mko ndani. Now you are waiting. It's just like someone's watching you progressing, progressing, na anafika mahali aseme bas, unajua wewe ni baba ya nani, wewe sijui ni nani na nani, wewe sijui ufanye nini na nini, na amekuwa pale tu akiwatch. So guys, masi think wisely. Yo guys, government, we love you so much, but again mazee, vitu zingine mazee, just jua tu sisi bana, sisi pia tunang'ang'ana, tunajaribu sana kuweka food kwa meza, tunajaribu sana kutafuta hii content, sababu kitu kingine hakuna security yetu, sisi wenyewe tunajituma tu mazee, tunatoka, tunajituma, tunatoka. So guys, the government, msitufanye hivyo, sawa? Just know that we know that we have to pay tax and we pay the tax, sawa? Yeah, thanks so much guys, see you next time, bye bye.